Karibu kwenye Deep Dive with ARASKIZ, ikiwa ndo episode ya kwanza kabisa tunaanza. Na mimi nikasema kwa kuwa nilikuwa naanza show moja hivi, nikasema nianze na KD. Na hii pia sasa niko na KD Ngosha Msafi, the true virtuoso. Mwanangu, karibu kwenye Deep Dive with ARASKIZ.
Thank you, thank you a lot, ARASKIZ. I'm happy to be here, by the way, kwenye hii podcast ya Deep Dive, baba.
Yani humu tunazama mpaka kina, yani mpaka chini, yani tunakutana na madini. Unajua vitu vingi vinapatikana chini, bro.
Si unajua kikwetu kwetu kule Arusha wanasema nyama ziko chini. Kwa hiyo sisi tunaenda kule kwenye nyama kabisa kwa ajili ya kutoa madini. So Deep Dive is all about that, bro.
Sasa hapo umenisanua kwamba madini nayo kumbe yanapatikana chini. Vitu vizuri vinapatikana chini. Lulu, dhahabu, rubi, tunasema ile ya kiki, madini fulani mengi mengi huwa yanapatikana chini. Mimi bwana nishaikutana na situation moja, kuna sehemu nilienda. Unajua kuna maswali mawili unaweza ukaulizwa. Who are you and what are you? Sasa ukiulizwa who are you, totally utajihisi kwamba I'm a stranger, you know. I don't even belong here. But ukiulizwa what are you, it's kind of terrifying, bro. So nishaulizwa ile swali, what are you, like nikajiangalia, do I have wings? There's eyes on my ears. Yani kwamba kuna nini kimetokea, ni kwamba moto unawaka kwenye macho yangu au sijioni kabisa au sionekani. Hivi ishai kutokea hiyo?
I think yes. Kuna muda when tunavyokuwa kwenye malezi yetu, sometimes unaweza ukamkera mzazi akafikia stage ya kuuliza hivi wewe ni kinini? Unajua, yani sio kwamba akufahamu, anakufahamu, lakini anajiuliza vitu ambavyo unafanya vinakuwa nje ya tabia halisi ya mwanadamu. So most of the time ukiona mtu hadi amekuuliza what are you, yani ni kama kuna unakuwa umeondoka nje ya karakta ya mwanadamu alivyo na tabia zake, unakuwa umeama umeenda kwenye kuwa kiumbe labda cha ajabu. So inatokea na ina happen.
Sawa, kwa kuwa hii ni podcast ya ajabu na leo tukasema tukuletee maajabu kwa sababu leo tunazungumzia kitu kinaitwa extraterrestrial. Mara kwanza umesikia huu msamiati ilikuwa wapi mwanangu?
Kiukweli sio miaka mingi, lakini nadhani ni kama miaka 2 ama 3 nyuma, na hii ni according to me ambavyo napenda kuangalia movie. By the way, I'm a fan of movie.
Na umenifanya hivyo pia na mimi nimekuwa fan of movie, lakini mimi pia nimekuambukiza umekuwa fan of music. So tunaenda njia moja. Bwana, unasikiliza Deep Dive with ARASKIZ. Leo tunakuja na kitu kinaitwa extraterrestrial, lakini mara nyingi huwa wanaita extraterrestrial. Umeona? Extraterrestrial. Hii sasa kwa lugha zetu za wenzetu sasa. Asema sisi Wanyamwezi baridi. Wanasema all from out of the earth or its atmosphere, hypothetical or frictional being from outer space. Mara nyingi vimejumuisha hivi ni viumbe kutoka nje ya ulimwengu wetu, nje ya sayari zetu. This also refer an object being beyond extra the planet Earth, terrestrial, ambayo ile extra ambayo the planet Earth nje ya sayari dunia, lakini it's divided from the Latin words. Unajua maneno mengi sana ya kitabibu yametoka kwenye lugha ya Kilatini. Mara nyingi tunakuta maneno yale magumu magumu hata ya kisaikolojia mengi sana unakutana ni maneno ya Kilatini. So outside au outwards and terrestrial earth relating to the earth, yani vile ambavyo sometimes vinajihusisha na ulimwengu moja kwa moja, vinajihusisha na dunia moja kwa moja. Lakini kuna majina mengi zaidi ya hili extraterrestrial ambayo KD pia naye atatusanua. Majina ambayo other words referring ambayo zinaelekeana na ile extraterrestrial, kwa sababu ile extra unaweka dash terrestrial. Twenzetu mwanangu.
Majina mengine bana ambayo ni kama extraterrestrial ni alien, umeona bana, lakini pia kuna astro, alafu kuna superterrestrial, otherworldly, ni empyrean, umeona eh? Lakini pia kuna heavenly na mengine kibao. So unaweza ukaona kwamba haya majina yote mwenyewe ukiyasoma tu, yani ukiachana na maana zake, wewe mwenyewe unaona kabisa haya ni nje ya dunia, ila yanahusiana na sisi.
Kabisa ni yanahusiana na hivi viumbe ambavyo leo tutazungumzia kupitia kitu fulani hivi special ambacho tutakusurprise, kwa sababu leo tutazungumzia vile ambavyo sayansi ya kubuniwa imetumika kwenye mziki. Mara nyingi tumesoma riwaya za science fiction, tumetazama filamu pia na hadithi ambazo zina upekee mkubwa sana kile ambacho kinakuwa kimebuniwa. Mi mara nyingi ukiniambia movie ambayo ukinichagulia movie useme action na science fiction, ya kwanza kuitazama mimi nitatazama science fiction kwa sababu itanifikirisha sana. Na huwa nikitaka kufanya jambo jipya mara nyingi huwa natazama filamu za sayansi ya kubuniwa. We, filamu yako ya sayansi ya kubuniwa ilikuwa filamu gani? Au kitu gani ambacho kilikuvutia kwa mara ya kwanza mwanangu KD pale ukasema okay, this science fiction kind of good thing?
Bwana umenibutua hapa, lakini haina kwere. Hapa ni kwere kweche baba. Kuna movie nyingi ambazo of course zilinivutia, lakini nowadays nimeangalia movie zingine. Kwa mfano Rebel Moon. Unajua ile ni kati ya movie ambazo mimi zimenikosha kutokea kwenye science fiction. Lakini pia Dunes, japo kuna mwanangu hakuikubali, lakini nimeanza kuelewa why wewe pia unazifuatilia hizi movie. Of course zinakupa imagination ya ulimwengu mwingine kabisa, tofauti na hizi movie ambazo tumezoea ni action na nini. So ni mojawapo ya hizo movie ambazo zinanivutia kama Rebel Moon. One of the best movie kwangu mimi kwa saizi. Twende na watu wa kisasa.
Okay, sawa. Hata Dune pia nayo, kwa sababu unaangalia ile Dune iliandikwa muda mrefu, riwaya ambayo iliandikwa mwanangu miaka 100 imepita, lakini watu wanakuja wanacheza filamu leo 2024. Bro, so kitoto. So leo mwanangu, mnaosikiliza Deep Dive with ARASKIEZ, nikiwa na mwanangu kabisa, my true pal, huyu hapa anaitwa KD Ngosha Msafi, wengi wanapenda kumuita the true virtuoso. Tutazungumzia wimbo wa E.T. Na kile ambacho tulikuwa tumekizungumzia awali ni kwamba kuhusiana na vile ambavyo sayansi ya kubuniwa imetumika kwenye mziki. Umeona? Mara nyingi tumeona imetumika kwenye riwaya, filamu, tumetazama, tumestaajabu, lakini mara kwanza ukasikia E.T, man, it's amazing. So utauzungumzia wimbo wa Marekani Katy Perry. Katy Perry amekuwa ametu influence sana sisi katika tulivyokuwa tunakuwa, tunaendelea kuwa vijana, na sasa hivi tuko we are adult, you know, it's more than miaka mingi imepita. Kwenye albamu yake ya tatu ya Teenage Dream, ndoto fulani hivi kwa lugha ya fasaha Kiswahili ya machuga ndevu, yani wale watoto ambao hawajafikia, yani wako chini ya umri wa miaka 18, chuga ndevu. Kwa hiyo sasa alikuwa amewaandikia ile njozi za chuga ndevu. So aliandika wimbo huu pamoja na mtozi Dr. Luke, tunafahamu kile ambacho alikifanya, Max Martin, Amo. Wimbo huu ni wimbo namba 4 single kutoka kwenye album yake hiyo ya Teenage Dream ambao rasmi mwanangu ilitoka, ilikuwa ni Februari 11 baada ya birthday yako. Uliusikiliza huu wimbo? Mimi nakumbuka 2010, 2011 katika Spotify yangu mimi ilikuwa ni Walkman. Still bado nilikuwa analog. Nimepitia evolution, yani yule mageuzi ya kidigitali. Nimeanza from the Walkman. Najua wewe mwanangu pia wa kitambo. From the Walkman tumeishi sana. Hebu share na mimi hiyo.
By the way, unazungumza kitu kweli, kwa sababu by that time zilikuwepo zile Walkman, lakini pia tulikuwa tushaziagaaga sana Walkman za kanda, tulikuwa tumehamia kwenye hizi Walkman za CDs. Kama unazikumbuka zilikuwa za duara hivi, unaweka CD unatembea nayo. By that time my brothers wengi walikuwa ukiwakuta wamezivaa zile wanasikiliza. So na experience ya kusikiliza ngoma kama hizi, na plus Katy Perry alikuwa ni moja ya wasanii kwa miaka ya 2011 kwenda mbele, she was the best.
Yeah, sio 2011, 11, 10 kwenda mbele, lakini 2007 pia ametushawishi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kipindi hicho sisi watu wa kawaida tulikuwa tunaweza kumiliki Walkman. Unaweza uka afford hiyo gharama, lakini kwa wale wenzangu ambao walikuwa wakishua sana sana walikuwa na zile iPad, sijui ndio nilikuwa naita sijui iPod, yeah.
iPod.
iPod, yeah, iPods. Wale wakishua walikuwa na iPod ambao ilikuwa inaweza ukabeba nyimbo 500. Kwa ukisikiliza unasema damn man. So wimbo huu ameshirikishwa rapper Kanye West, bro. Ehe. Na amejumuishwa kwenye ile album ya Teenage Dream na The Complete Confection ambayo ni miongoni mwa album ambazo zilifanya vizuri pia kwa 2010, 2011.
Yeah, na kwa kuwa alihusika mzee baba Kanye West, yeah. Kimuziki wimbo huu bana ni mlindimo ama milindimo ya elektroniki pamoja na hip hop ballad. Umeona bana, ukiwa na misingi ya dubstep pamoja na techno, bila kusahau drum, bass zimesikika kwa ukubwa zaidi.
That's why mara nyingi Nikikukuta kwenye uga wako ukiwa unasikiliza hizi nyimbo unakuwa una ile vibration, the bass. By the way, Deep Dive with ARASKIEZ ni podcast ambayo tunafanya uchambuzi wa mziki. Kwa hapa kama wewe ni mdau wa mziki, unapenda mziki, utakuwa unaelewa kile ambacho tunakizungumza hapa. So leo tunauzungumzia wimbo wa E.T. ambao Katy Perry akamshirikisha Kanye West, rapper Kanye West. Na humu mwanangu, kumbe lile jina la yeye alijitaja. Alafu utanisanua pale baadaye.
Sasa wakati unasema alijitaja kwenye hii ngoma, ye pia ashai kujitaja jina, alishakutajwa. Hakujitaja ila alitajwa na Jay-Z kwenye ile ngoma ya Otis, I think.
Yeah, 2011.
Yeah. Jay-Z alimtaja mle ye. Ila hatukuwahi kujua kwamba ameanza kujifanyia hizi vitu muda mrefu.
Ndio hiyo tunasemaga power of manifestation, yani nguvu ya kuweka mambo yakaja kudhihirika waziwazi. So tuingie zetu kwenye Really Club, si ndio?
Yes.
Kimashairi wimbo huu Katy Perry amezungumzia jinsi ambavyo aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kiumbe kigeni. Ni sio kiumbe tu, kuna vile viumbe vingine mwanangu vipo hapa duniani vina survive, hivyo sio vigeni. Ile hichi kigeni kwa sababu kilitoka nje ya sayari dunia. Umeona? Na hili analithibitisha verse ya pili. Katy Perry anasema you are hypnotizing. Huyu kiumbe amempelekea katika hali tofauti na ukawaida. Perry anashangazwa na kile ambacho kinamtokea. Anakuwa kama amelala ila anasikia. Anakuwa kama yupo kwenye maono ila bado ni halisi. So hii tunakuongezea msamiati mpya hapa. Sababu podcast sisi huwa tunatoa madini mwanangu. Hypnotizing. Hiyo ni msamiati mpya. So nimejaribu kukufasiria kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kwa anastaajabu, could you be the devil? No. Could you be an angel? Kwa sababu your touch so magnetizing, like yani mguso wake kama una usumaku fulani mwanangu. Feel like floating. Na kile ambacho tulikiona kwenye video, she was floating in the spaces, ni namna ambavyo alikuwa ana float, anaelea kwenye zile angani kule kwenye other galaxies. Levels my body growing. They say be afraid. You are not like the other futuristic lover. Different DNA. Hapa amejumuisha kabisa kwamba huyu bwana hata vinasaba vyetu si sawa. Umeona? They don't understand you. Unajua KD, kwenye maisha mara nyingi wale watu wenye akili ya tofauti inakuwa ni ngumu kuwaelewa. Ikiwa unawezana kuendana na ule mkondo wa maisha, yani kwamba the flow of life, ndo falsafa ya maisha iko hivyo. Wachache sana wanaelewa na kuthamini vitu wakati vipo hai. Mara nyingi mimi huwaga na kupaga shout out mara nyingi, bro you did it great, kwa sababu ninaelewa flow ya maisha. Ila Waafrika wengi tuna hiyo kasumba ya kwamba mtu mpaka akifariki ndo unakuja unatoa appreciation, man KD was good. Ni kama ulikuwa unataka kutia neno.
Yeah, by the way, I appreciate that because I appreciate because when you one of the best best friend ambaye huwa ananiambia yo, you did well. Yo, hapa inabidi tuweke sawa. That's it.
Na maisha yanaenda. Flow ya maisha ndio.
Yeah, that's it, bro.
So katika kustaajabu, Katy Perry anatamani kuwa huyu kiumbe, je, ni malaika? Pale alikuwa anauliza kama ni malaika, huyu tutamweka kwamba ni celestial being, kwamba hawa ni viumbe ambao wapo kwenye uwepo wa Mungu, yani wapo karibu na Mungu. Kama ni shetani, utamwita tu shetani, kwamba huyu hata hastahili huko kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu alishafukuzwa. Kanye West kwenye wimbo huu amezungumzia vitu vingi. Mimi KD nataka unielezee kwa utaratibu kile ambacho Kanye West amekizungumza hapa.
Okay, sawa. By the way, Kanye West kwenye huu wimbo yeye anamzungumzia huyu kiumbe kwa upekee sana na kuvaa uhusika wa extraterrestrial. Umeona bana? Anasema extraterrestrial, they calling me alien, a big-headed astronaut. Anakukaribisha kwenye hali ya hatari, nafasi ya kustaajabu. Yani it's like kama anajitambulisha kwa Katy Perry. Anasema welcome to the danger zone. Step into fantasy. You are not invited to other side of sanity. Kwenye chorus Katy Perry anathibitisha kuwa huyu kiumbe sio wa kawaida kabisa ARASKIEZ. As you know kwamba kitu kikiwa kigeni ni kigeni tu. So unajua?
Yeah, kitu kikiwa kigeni ni kigeni. Alafu hapa sasa kwenye chorus Katy Perry anathibitisha kuwa kiumbe hichi sio cha kawaida, kwa sababu anasema boy you are alien, your touch is so foreign. Umeona?
Yeah.
It's supernatural.
extraterrestrial. Akajaribu kuirudia hiyo chorus mara mbili. So Katy Perry anaonekana amezama kwenye penzi zito na huyu kiumbe tayari kwa chochote kitakachotokea. Kama ulikuwa unataka kutia neno.
Yeah, getting some new tests. Unajua ile yani kwamba like, yo, this is not a human being. So let me get it.
Okay, sawa. Anasema inflection me with your loving, fill me with your passion. If this creature hasa yani has a poison, she's ready for anything. Kwamba kama ukiumbe ni ana sumu basi yeye yuko tayari, tumwacha kama kumtafuna amtafune. So kwenye verse ya pili anazungumza juu ya hadithi ya viumbe hawa ambao ni aliens au tunaweza tukaita extraterrestrial, lakini sasa hivi kwa lugha ya kisasa wanaita extraterrestrial beings because for some thoughts wamewahi kuonekana baadhi ya maeneo duniani.
Yeah, kabisa bana. Tunaita extraterrestrial being. By the way, Kanye West kwenye verse yake ya pili amesema na nukuu haya maneno by the way. Anasema, I know a bar out in Mars where they driving spaceship instead of cars. You see? Tunaonaga kwenye movies hizi spaceship. Yani hata kwenye Rebel Moon zipo pia. Unajua? Kazi hii bora na ushairi huu wa kipekee ARASKIZ uliandaliwa pale Conway Recording Studio, Hollywood, California. Waandishi ambao wameshiriki ni pamoja na Katy Perry, Lucas Gottwald, Max Martin pamoja na Joshua Coleman.
Nimeipenda hiyo. So watozi ni pamoja na Dr. Luke, Max Martin pamoja na Amo. Max Martin amekuwa na ushawishi mkubwa sana na amefanya mchango mkubwa sana katika kukuza mziki wa pop duniani. So tuendee kwenye mafanikio ya wimbo, kwa sababu nyimbo yoyote ili iweze kutoka lazima iwe na mafanikio. Wimbo huu ni wimbo wa tano wa Katy Perry kushika namba 1 kwenye zile chati kubwa za Billboard Hot 100. Nataka ujiandae kuhusiana na kile ambacho alijizungumzia hii. Jiandae, hebu upitie kwenye mashairi kwa.
I'm getting ready, bro.
Okay, sawa. Wimbo huu ambao umeshika nafasi za juu hata huko Canada pia na baadhi za nchi za bara la Ulaya, wimbo ambao uliuza zaidi ya nakala milioni 6. Hii ilikuwa hasa pale ndani ya Marekani pekee, baadaye na kutunukiwa platinum mara nyingi sana na kuwa nyimbo bora kwa mwaka 2011. So wimbo uliomfanya Katy Perry mwaka huo kutumbuiza kwenye majukwaa makubwa kama tuzo za 54 za Grammy ambazo zilifanyika kipindi hicho, akajaza kwenye biggest arena in America, na baadaye ikamsababishia ile tunasema ile tour yake kuwa na mrejesho mzuri wa watu. Muona ni watu wengi waliweza kuhudhuria kwenye tour yake. Turejee katika mtazamo wa wimbo huu na uhalisia wa maisha yetu.
Mtazamo wa wimbo huu na uhalisia maisha yetu, of course it's happening. Mi naweza kasema kitu kimoja, yani sitaki kuunganisha sana story na viumbe ambavyo tunaishi navyo duniani ambavyo navyo vipo ila hatuwezi kuviona. For example, jini. Unajua ni moja ya viumbe ambavyo kuna baadhi ya story tunazisikia na tunazipitia kabisa kwa washikaji zetu, wanatuambia kwamba vinaweza vikawafuata na wakawa navyo kwenye mahusiano, aidha ni wa kike ama wa kiume. So kwenye maisha yetu halisia naweza nikaweka labda huko, kwa sababu pia kuna viumbe ambavyo vinaishi duniani ila si hatuna uwezo wa kuviona, ila vina uwezo wa kuwa kwenye mahusiano na binadamu, unajua eh? Na kwa namna hiyo unakuta mtu anahisi ndivyo sivyo alivyozoea pindi akiwa na mahusiano na binadamu mwenzake. So automatically hata ukiangalia ile verse ambayo amesema you are so fallen, Katy Perry, ni tayari unajua kabisa kuna aina ya watu unakutana nao, kuna viumbe unakutana navyo, automatically hata akikugusa au akizungumza na wewe, yani ni tofauti na vile ambavyo unaweza ukawa na communication na mtu ambaye ni unamuona, unamfahamu. That's it kwa mtazamo wangu.
Ya, ni kweli una uhalisia haswa kwenye maisha yetu, kwa sababu kile ambacho kimezungumzwa ni mjumuiko wa yale ambayo tumeyapitia kwenye maisha. Mchango wa wimbo huu una fikra pana, kwa sababu katika andiko zake, tungo zake zimekuwa ni za kitofauti. Yani ukisikiliza wimbo unapata msamiati mpya. Unapata misamiati mipya ambayo unaweza ukaongeza kwenye lugha yako katika mazungumzo, lakini pia ukapata kitu kipya ambacho kinaweza kikakusaidia kwa namna moja au nyingine. So ni wimbo ambao una mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu in case hujausikiliza huu wimbo au hujawahi kusikiliza huu wimbo, Basi pata nafasi walau usikilize, kwa sababu Deep Dive with AraSkyz ni sehemu pekee ambayo tunazama mpaka kina na kuangazia zile nyimbo ambazo zina mantiki kubwa kwenye maisha yetu. Umeshalipata ile shairi? Naona kama unanigongea kengele.
Yeah.
Haya, nisomee.
By the way, nimepata kupitia verse namba 1 kabisa, maana naanza Kanye pale. Tuanzie na line ya 6 kwenye hii verse. Line ya 6 anasema, you are not invited to the other side of sanity. They calling me alien, a big-headed astronaut. Maybe it's because your boy Yeez get ass a lot. Oof, Yeez. And unajua, sema hii ni kitu ambayo umegundua kubwa sana. Mimi nilimsikia kwenye nyimbo ya Otsi, Jay-Z akimuita yeye, lakini humu amejiita Yeez kabisa yani. Plus hadi ile brand yake ilikuwa haijawahi kutoka kipindi hichi ujue. Lakini nowadays ipo, so you can see kwamba ni ngoma fulani ambayo pia inaishi kwenye maisha ya watu wengi. Kila kilichoandikwa kilikuwa kina reflect upana wa fikra za watu.
That is it kwenye Deep Dive with AraSkyz. Nilikuwa na KD Ngosha Msafi, the True Virtuoso. Mziki ndo umetukutanisha mara nyingi. Nakasema hapa hatuwezi kuondoka pasipo kuzungumzia namna gani mziki umetufanya sisi tufahamiane. Wanangu wanaosikiliza kwenye hii podcast waweze kujua how AraSkyz met KD. This guy, kwa nini wamekuwa na vibe pamoja?
And some guys wanaamini kama like these guys sound zao, the way vocal zao zilivyo, kama tunafanana hivi. Lakini mimi nimekutana na AraSkyz for the first time, anafanya issue hizi hizi ambazo nyinyi mnaziona ama mnazisikia right now kupitia hizi digital platform. By the way, mimi nimekutana na AraSkyz kwa mara kwanza, nilikuwa ninamsikia kupitia segment moja ya radio inaitwa Access FM kutoka Mbeya, Green City Mbeya. Ilikuwa inaitwa The Package katika kipindi cha Power Club Entertainment Show. So first time namsikiliza, nilikuwa nasikiza kile anachokitoa madini yani, unajua. Nikasema sisi Access tunaye this guy, and how mimi sijawahi kuonana na huyu kijana, sijakutana na huyu mshikaji wangu. So ilikuwa ni kitu kubwa kiasi kwamba niliwafikishia ujumbe hata washikaji ambao wana host ile show, like yo, where is this guy? Huyu jamani anajua. Yaani nilianza kutanguliza, nakumbuka tuna rafiki yetu mmoja anaitwa February, Febiebe baby. Nikamwambia yo, huyu jamaa anajua sana. And the second day ilibidi nikuje on air wakati unatangaza kwenye segment yako ili nikuangalie. And I was like okay, so ni huyu mshikaji ambaye ana madini yote haya ambaye anadondosha kupitia The Package. So baada ya pale nakumbuka tutoka nikakupa shout out kubwa kwamba like yo, you're doing good bro, keep doing it. Mimi nafurahi kuona hivyo vitu by the way. Nikamwambia na baadhi, unajua ukishakutana na mtu ambaye mnaendana na story ni rahisi kushare vitu ambavyo unavipenda. So for the first time nikamwambia mimi ni fan wa muziki wa hip hop, lakini namuadmire sana J. Cole, plus vile tumezaliwa pamoja. So the next week akaja na The Package ya kuhusiana na J. Cole. Yani kinachoniuma ni kwamba I miss it, but baada ya hapo tukaanza kufanya kazi like yani kama masiara, lakini baada ya The Package moja iliyofuata, nyingine iliyofuata was massive.
Very massive, kwa sababu ilikuwa ni kitu kizuri tu, ni a moment for life tunasema, kwa sababu unakutana na mtu ambaye ni sahihi na unaweza ukamuelekeza kitu akakusikia akawa ni msikivu. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tangu nimefahamiana na KD nimejifunza vitu vingi vipya, na yeye nadhani amejifunza vitu vingi vipya kwangu pia. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana kama ilivyo falsafa ya asili. Maisha ni jumla ya vile ambavyo vinatuzunguka, lakini tunaishi kwa kutegemeana kama ilivyo mkondo wa asili. So nadhani hii ndo adios, si ndio?
Yeah.
Kwani kuna la ziada hapa?
Nada.
Okay, sawa. Ulikuwa na mimi AraSkyz kwenye Deep Dive with AraSkyz. Till next episode, tutakuwa tena, Mungu akijali, atakuwa tena na KD Ngosha Msafi. Wanamuita The True Virtuoso. Ulisema jina gani lingine nikwambie?
Jina gani? Basi tubakiwe hiyo hivyo tu, The True Virtuoso. Sijui mliniita na jina gani pale. Anyway, poof, ciao.